Takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua, si mbali, nyumbani hatimaye.
Kinyerezi mwaka 2019, nyumbani hatimaye. Niwakaribisheni katika mwanzo mzuri kabisa wa somo la leo, kuzungumza na Mungu wetu katika sala. Fumba macho pale ulipo tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante jioni hii tena kwa sababu ya ukarimu wako umeturejesha kwako, ili utupatie kuisikia sauti yako, tuchukue hatua ya pili kuelekea nyumbani. Bariki mtazamaji na msikilizaji, na mwisho tufanye kuwa sisi ni watoto wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Jioni ya leo tunayo furaha nyingine ya pekee. Habari zenu kule kwenye vituo zinafika na Mungu anaendelea kufanya maajabu kokote kule Amerika, China, Australia, Japan. Habari zinafika, watu wanasikiliza. Mbarikiwe sana watu wa Bwana. Tanzania hapa, Kenya wanatupata, Uganda kule Baraton, kule Baraton Kenya, Uganda kule Bugema University. Habari zinatufikia vizuri kule Goma. Bwana ni mwema. Jioni hii ya leo katika mikutano hii ya nyumbani hatimaye, jioni hii ya leo liko somo la pekee sana. Siku ya kwanza kama mnakumbuka, tulikuwa na somo lililokuwa nasema nyumbani shauku yetu kuu. Lakini kesho yake ile siku ya Jumapili tulikuwa na somo la pekee lilikuwa nasema hatua ya kwanza kuelekea nyumbani. Halafu leo ni hatua ya pili. Kwa nini hatua ya kwanza leo hatua ya pili? Hatua ya kwanza ituelekeza ya kwamba kwa sababu shetani aliondoa uwezo wa kuchagua, Yesu akauleta tena. Tukaona ya kwamba kila mwanadamu popote alipo ana uwezo wa kuchagua. Haleluya! Kisha tukaanza, kabla watu hawajachukua maamuzi yao, ni vizuri waelewe vizuri. Tukaona mpango makini wa wokovu. Sehemu ya kwanza tukaelekezwa vile huyu Mungu alivyochukua hatua tena akautwaa binadamu akaenda Kalvari. Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo tukaona ya kwamba kama ambavyo tulihusishwa kwa kosa la Adamu, hatukula lile tunda, lakini tukaathirika wote kwa kifo chake Yesu pekee, tukaingizwa wote katika hali ya wenye haki. Hivyo ndivyo tulivyoangalia habari hizo katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12, katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23, katika Warumi sura zinaendelea kuelezea habari hizo hizo kwamba hatukushiriki kosa la Adam na Hawa, lakini tulishiriki matokeo ya uchaguzi wake. Lakini hatukufanya alichofanya Yesu msalabani, lakini tuko tayari tumeshirikishwa matokeo ya kifo chake. Haleluya! Mpango makini wa wokovu namba 2, Hapo ndipo tuliweza kuona tunaye kuhani mkuu namna hii. Tulisoma Ibrania sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Naam, tukaona hayo yote, tukasoma Ibrania sura ya 10, tukaenda mambo ya Walawi sura ya 16, vile ambavyo yuko mbele za Baba, mbele ya kiti cha rehema, anaweza kunyunyiza damu katika sanduku la agano mbele yake juu ya kiti cha rehema pande wa mashariki. Nikamwambia tutaendelea kuona baadaye kwa nini lazima hakuna mwanadamu yeyote atakayetamkwa mbele ya mahakama kwamba anafaa kuingia mbinguni mpaka damu yake ifike hapo. Endelea kuhudhuria na tutakuja kuona kwamba hapo ndipo kuna jambo nyeti sana linafanyika. Maana katika dunia hii kabla dhambi haijaingia, Mungu aliweka bustani ya Edeni, katikati yake mti wa ujuzi wa mema na mabaya pamoja na mti wa uzima. Hiyo tulisoma Mwanzo 2 mstari wa 8. Lakini tukaangalia pia Kutoka 25 mstari wa 8 na wa 9, nifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Katikati ya bustani ya Edeni, katikati. Na ukiangalia unaangalia maneno hayo hayo, ndiyo hiyo kauli ambayo Mungu aliweza kuionyesha hivyo hivyo. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, Mungu akatembea katika bustani. Lakini ukienda Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 14, Bwana yuatembea katikati ya watu wake. Na lile neno alimaanisha kwamba ndio siku hiyo alikuwa anatembea, lina maana ya siku zote. Maana lugha ya Kiebrania hitpael ambayo inazungumzia pale halakak, he kept on walking, amekuwa akitembea kwa ajili ya watu wake, lakini siku ile wakajificha, maana wako uchi. Na hivyo tukaona mpango makini wa wokovu ambao kila mwanadamu anapaswa kufahamu ni kwamba Yesu yuko pale, yuko kwenye hatua ya muhimu sana, ili tutamkwe ya kwamba tunafaa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Na jana wale waliokuwepo popote pale, wanaofuatilia kwa YouTube, mitandao ya kijamii, Facebook, wanaofuatilia katika njia za redio, katika televisheni, kwenye vituo, walioko hapa, tuliweza kuona kwa makini kwa nini tupige mbio kuelekea nyumbani. Tulitiwa moyo jana kwamba Yesu si mwanadamu wa kawaida. Aliyeweza kutuokoa ni Mungu pekee, na tuliona uwezo wake. Yeye ndiye aliyeingia kaburini na ndiye aliyetoka pekee, na tukaona alipaswa atwae ubinadamu. Warumi sura ya 8 mstari wa 3, alivaa mwili wenye dhambi. Lengo tukaona, maana kama usingekuwa wenye dhambi asingelikufa. Lazima achukue ule mwili wa Adamu baada ya dhambi. Na nikamwambia kwamba kama wa Adamu kabla ya dhambi asingelikufa. Kwa hiyo ingemlazimu atende dhambi ili aweze kufa. Lakini kama angelitenda dhambi angepoteza sifa ya kutuokoa, na yeye pia angehitaji mwokozi. Tutakuja kuona huko baadaye kwamba kwa nini watu wanajiuliza, je, hivi hapakuwepo nafasi yoyote, njia yoyote ya Mungu kutuokoa mpaka apitie mchakato wowote? Niweke hilo swali tu ndani ya akili yako mbele ya mikutano hii. Mungu ana mpango wa kutusaidia kuelewa tunapochukua hatua zetu kuelekea nyumbani. Ninayo furaha jioni ya leo katika somo la pekee, hatua ya pili kuelekea nyumbani. Baada ya kuelewa yote hayo, kuna hatua ya pili. Leo ni ya pili. Jumapili iliyopita ilikuwa ni ya kwanza. Uwezo wa kufanya uchaguzi, uwezo wa kufanya maamuzi, kila mwanadamu anao, na Yesu aliurudisha. Kama tutaamua kutochukua hatua sahihi, si kwa sababu ya kosa la Adamu, la, bali ni kwa sababu ya uchaguzi wetu wenyewe. Lakini kila mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya maamuzi, ulirejeshwa. Na hakichofuata baada ya hapo ni kile Mungu alichofanya kwa ajili yetu, ili unapochukua hatua sehemu ya pili leo, huo unafahamu kwa hakika blueprint ya wokovu, pango makini wa wokovu, ujue huyu ni nani unapiga mbio kwake, Yesu Kristo. Baada ya yote hayo kueleweka, hatua inayofuata ni ya pili, kuelekea nyumbani. Popote pale mlipo, yako mambo muhimu sana leo jioni ya leo, na nitawaomba twende taratibu kabisa, Mungu ana mpango wa kutusaidia kuelewa hatua ya pili ambayo ni muhimu sana kuelekea nyumbani. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 3 hadi mstari wa 6. Haya ni maneno ya Yesu, na alizungumza sio na mtu wa kawaida, alizungumza na kiongozi wa dini na ambaye ni mwanatheolojia aliyebobea wa Kiyahudi. Leo watu wakisikia Farisayo wanafikiri Farisayo ni mtu mbishi. Maana wakati mwingine anasema usiwe Farisayo, hawajui alikuwa ni skola, mwanazuoni wa kiwango cha juu sana wa neno la Mungu katika karne ile ya kwanza. Kwa hiyo unaposikia Yesu anazungumza na watu kama hawa, anazungumza na watu waliokuwa wamebobea juu ya neno la Mungu. Wakati huo ilikuwa ni vitabu tu 39 kutoka Mwanzo mpaka kitabu kile cha Malaki, vitabu 39 pekee. Na sasa huyu Mungu huyu muone sasa ndani ya umbile la kibinadamu akifundisha kufanya watu wachukue hatua. Yohana Injili sura ya 3 na mstari ule wa 3, maandiko matakatifu yanasema, Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, sikiliza maneno haya wapendwa, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi. Neno amini amini na kuambia, hilo neno tafsiri yake ni hii: ukubali ama ukatae, ukweli ni huu. Ndio maana yake, amini amini na kuambia. Huu ndio ukweli, kwamba unaukubali, kwamba unaukataa, lakini ukubali ya kwamba ni ukweli. Ukweli ni upi? Mtu asipozaliwa mara ya ngapi hawezi kwenda nyumbani. Nikodemo, mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Hatapita wapi huyu? Anawezaje akiwa mzee aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Swali la mwanazuoni wa Kiebrania huyu. Yesu akajibu mstari wa 5, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa nini? Kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho, ataweza? Ataweza? Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6. Wache kwanza hapo. Biblia inasema mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Hatua ya msingi kabisa ya watu wote watakaorejea nyumbani, wakaingia nyumbani, wakafunguliwa milango, wakarejea tena katika ulimwengu ambao haujawahi kukutana kitu kinaitwa dhambi, ambao Mungu ameuandaa. Jambo la kwanza ni sharti la pekee, yeyote yeyote hawezi kwenda nyumbani mpaka amezaliwa, moja kwa maji, mbili kwa Roho. Sasa nina jambo la pekee jioni ya leo. Kwa nini kwa Roho? Kwa Roho maana yake nini? Nini maana ya azaliwe kwa Roho? Ufafanuzi, Yesu ni mkweli na anaweka bayana. Angalia ufafanuzi wake katika Injili ya Yohana sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 7 na mstari wa 8. Nini maana ya kuzaliwa kwa Roho? Mstari wa 7, ustajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8, upepo huvuma uendapo upendako, na sauti yake waisikia, lakini Hujui unakotoka wala unakokwenda. Sasa sikiliza point, sikiliza anachosema Yesu hapa. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Anaposema kuzaliwa kwa Roho, maana yake ni nini? Hali ya mtu nayo itadhihirika. Yeye aliyezaliwa kwa Roho, hali yake itadhihirika. Tafsiri yake ni nini basi? Ngoja uone vile ambavyo Mungu anaelezea jambo hili. Nini maana ya kuzaliwa kwa Roho? Maana unaweza ukafata tafsiri nyingi sana. Anachosema Yesu hapa ni nini? Nini maana ya kuzaliwa kwa Roho? Ni hali ya mtu itajulikana aliyezaliwa na Roho. Kwa Roho maana yake ni nini? Atabadilika, maisha yake yatabadilika. Anachosema ni nini? Kuna badiliko la ndani ya moyo, na linaletwa na nani? Linaletwa na Roho nani? Roho nani? Takatifu. Roho Mtakatifu pekee. Hilo ndio badiliko ambalo linaletwa kwa maisha ya mwanadamu, hali yake inabadilika. Na ndio maana ukisoma utagundua lugha ambayo Biblia inataja neno hili la kubadilishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mafungu machache kwa mengi yamejaa, linatumia neno moja tu, linaitwa ongoka ama uongofu. Hilo ndio neno linalotumika kuelezea kile Roho Mtakatifu anachofanya kwa mwanadamu, mabadiliko ndani ya moyo. Hilo neno linamaanisha nini? Ukisoma wewe mwenyewe utaliona vizuri katika ile Luka ya Injili ya Luka sura ya 22 na ukisoma mstari wa 32, Yesu anamwambia Petro, Simioni, Simioni, shetani amewataka apate kuwapepeta kama vile ngano. Sasa sehemu ya pili ya fungu inasema, lakini nimekuombea imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Neno hilo ongoka, epistrefo, hilo neno ongoka ndio lina maana hivi: badilika, mrejee Mungu. Na hilo hilo neno linamaanisha mrejee, rejea nyumbani, rejea nyumbani. Waibrania wao wanaliita shuvi. Shuvi maana yake nenda mrejee Mungu, ama ina maana ya kwamba rejea nyumbani, conversion kwa Kiingereza, epistrefe kwa Kiyunani, shuvi kwa Kiebrania. Ina maana ya kwamba badilika, na badiliko lako ni hili, ni kumrejea Mungu. Na maana yake ni kwamba ukimrejea Mungu unarejea nyumbani. Ukiendelea kwa haya maneno ya kamsi ya Kiebrania, kamsi ya Kiyunani, utakuta yenye maana hiyo, rejea nyumbani, epistrefo ama shuvi. Na hiyo jioni ya leo utaona hilo neno ongofu limebeba mambo mawili pia ndani yake, lina toba na lina ungama. Maneno mawili yako ndani ya hilo neno. Ndio maana ukienda kwenye Petro anayewaambia watu tubuni katika ile kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 37, 38, 39 hadi mstari wa 41, waliposema tutendeje ndugu zangu, wakasema tubuni, tubuni, tubuni. Maana ya neno tubu maana yake geuka, about turn, yani ulikuwa unaenda huku unageuka unaenda unakotoka. Na ndio maana wakiangalia kama hatatumia neno kutubu, wanatumia neno ongofu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati wanapigania mamlaka na madaraka, akawaambia hivi katika Mathayo 18 mstari wa 3, msipoongoka na kuwa kama vitoto vidogo hamtaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mzizi wake una maana ya badilika, maana yake una maana geuka, maana yake badilika kwa kumrejea Mungu, rejea nyumbani. Haleluya! Ndio maana wasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa 8 na wa 9, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yake. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa kweli.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, tubuni. Mambo mawili, kuungama maana yake ni nini? Kuungama maana yake ni kukubali. Toba maana yake ni nini? Toba maana yake ni kwamba nageuka, ninajutia kilichotendeka, ninajisikia huzuni, nasikia vibaya yale niliyoishi. Ninatokeaje kwa hali hiyo? Baada ya kumwona Yesu alichonitendea, ninaangalia nilichotenda dhidi ya Mungu wangu, ninaumia ndani. Kwa hiyo ninaamua kuyaacha, ninabadilika, ninayachukia hayo, ninageuka, namrejea Bwana na ninakwenda nyumbani. Lakini halitoshi lenyewe hilo, linamaanisha pia ungama. Maana ya kuungama ni kukubali. Kukubali maana yake ni kukiri. Soma pamoja nami katika Mathayo sura ya 10 na mstari wa 32. Yesu anaeleza maneno haya yeye mwenyewe. Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 32. Hatua ya pili kuelekea nyumbani. Mathayo anaeleza vizuri. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 32, Biblia inasema maneno haya. Hapa ninasoma, basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kwa nini watu wakiri wakati moyoni walishatubu, walishabadilika, wameazimia kurejea, wameamua kubadilika, wamrejee Bwana, halafu bado wakubali? Sasa sikiliza jambo la pekee. Unajua Yesu anaposema ya kwamba ingia chumba chako cha siri, nenda uombe kwa Mungu wako naye atakusamehe, kana kwamba hajui ulicho nacho, anaelewa. Anapoambia watu njoeni muungame mbele zake, sio kwamba hajui nina shida, sio kwamba hajui na mzigo, maana anayefanya hivyo anafaidika yeye mwenyewe. Na ndio maana ukienda kumsamehe mtu, wewe ndio unayefaidika, unayetoa huo msamaha, unayeomba huo msamaha. Ni kwa sababu hiyo, sio kwamba Mungu anafaidika kwetu sisi kuungama kwake, kwa sababu yeye ndiye ana shida, ila ninapoungama najisikia kuwa huru, mzigo unaondoka, ninakuwa nina uhakika nimekubaliwa. Toba na ungamo viko ndani ya neno moja, uongofu. Na ndio maana utaona sehemu nyingine ukiona tu neno uongofu, yako mambo mawili ndani, mawili ndani, epistrefo shovi, yenye maana ya rudi nyumbani, ndio maana yake, ama mrejee Mungu, uongofu. Kwa hiyo anaposema Roho Mtakatifu ndiye anayeleta uongofu, Roho Mtakatifu ndiye anayeleta toba, Roho Mtakatifu ndiye anayeleta ungamo, na yote yakifanyika hayo, nimekiri mimi kwa kweli ni mdhambi, nimekosa na ninakubali yale ni makosa, na mrejea Mungu wangu. Hicho kinachofanyika ndicho kinaitwa uongofu. Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Enyi wanafunzi, mtu yeyote asipoongoka, asipobadilika, hali ya mtu aliyeongozwa na Roho itaonekana. Haleluya! Roho Mtakatifu, kwa nini yeye pekee? Injili ya Yohana sura ya 16 na mstari wa 7 hadi mstari wa 14, Biblia inaeleza kila anachofanya Roho Mtakatifu kwako na kwangu. Injili ya Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 7 hadi mstari wa 14, lakini sitasoma mafungu yote. Nitakachosoma hapa, nahitaji nisome ule mstari wa 8. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Mstari wa 10, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Roho Mtakatifu anauhakikisha ulimwengu, maana yake ananithibitishia mimi na wewe mambo matatu. La kwanza, dhambi; mbili, haki; tatu, hukumu. Na ndio maana bila Roho Mtakatifu ni sawa na maiti yoyote. Chukua mfuko wa simenti, chukua tani na tani, weka juu ya maiti, hata sikia chochote. Ni Roho Mtakatifu Anayeweza kuuisha ndani yetu, kulileta badiliko. Ndio maana Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anasema usimuhuzishe Roho Mtakatifu, usimuhuzunishe Roho Mtakatifu, maana katika yeye mmepewa muhuri hata siku ya wokovu. Haleluya! Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Mtu asipozaliwa kwa Roho Mtakatifu hawezi. Badiliko hutegemea Roho Mtakatifu, na yuko nasi jioni ya leo pale ulipoketi, yuko pamoja na wewe, ananithibitishia dhambi, ananithibitishia haki yake Yesu ambaye anapaa kwenda mbinguni, ananithibitishia hukumu ya dunia hii, maana shetani amekwisha kuhukumiwa. Yaani sikiza anachosema ni hivi, kwa kuwa shetani amekwisha kuhukumiwa, uhalali wa hukumu ipo kwa dunia kwa kila alichofanya Yesu. Na tulisoma Injili ya Yohana sura ile ya 12 na ule mstari wa 31, 32, 33. Yesu aliposema sasa mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Hukumu ipo kwa sababu shetani amekwisha kuhukumiwa. Tafsiri yake ni nini? Roho wa Mungu yuko pale ananiambia hivi, huyu shetani adui wangu, lakini amekwisha kuhukumiwa. Roho wa Mungu ananiambia hivi, Yesu ni mwenye haki, amepaa kwenda mbinguni. Roho wa Mungu ananiambia hivi, hii ni dhambi. Roho Mtakatifu anausadikisha ulimwengu. Na jioni ya leo Roho wa Mungu anisadikishe, akusadikishe na wewe, ili uweze kuona hali yako, niweze kuona hali yangu, nithibitishwe haki ya Yesu Kristo, nithibitishwe ulimwengu, mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Ni Roho wa Mungu pekee anayeweza kuleta uongofu. Ndio maana katika kitabu kile cha Warumi, Biblia inaandika Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema maneno yafuatayo: Mungu anavuta watu na ananivuta mimi na anakuvuta na wewe. Warumi sura ile ya 10 na mstari wa kwanza na mstari wa pili. Warumi sura ya 10, soma pamoja nami uone kila ambacho mtumishi wa Bwana anaandika kwa Warumi. Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Ndugu zangu, nitakayo sasa moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yenu, ili waokolewe, waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, juhudi inaweza ikafanyika yoyote ile kwa ajili ya Mungu wetu wa mbinguni, lakini si katika maarifa. Maarifa gani hayo? Usisahau ya kwamba kuanzia Jumatatu tulichokuwa tunashiriki wote hapa ni maarifa ya Yesu Kristo. Yaani ukweli ni huu, mwanadamu ana dhambi yeyote, na ukweli ni huu, Yesu Kristo ametuokoa bila gharama kwa kifo chake, na ukweli ni huu, yuko juu mbinguni anatuombea. Ikiwa juhudi zote anazozifanya mwanadamu kwa ajili ya kuokolewa haziko kwenye ukweli huo, tafsiri yake ni kwamba atakuwa na juhudi, lakini haitamletea wokovu, maana lazima awe ni Yesu Kristo. Na Roho wa Mungu ndiye anayetuthibitishia habari za kazi aliyoifanya Yesu Kristo. Na jioni hii ya leo, hatua ya pili kuelekea nyumbani inahitaji kuzaliwa kwa Roho. Bwana atujalie. Jambo la pili, kuzaliwa kwa maji. Na Yesu alimwambia Nikodemo, na alikuwa ni usiku, mtu asipozaliwa kwa Roho, asipozaliwa kwa maji, hawezi kwenda nyumbani. Na Yesu anapenda tuweze kujua kwa nini kwa maji? Kwa nini? Kwa nini kwa maji? Haya maneno ameyarudia Yesu alipokuwa ameshafufuka, anawaaga wanafunzi wake, anawapatia utume katika ile Marko sura ya 16 na mstari wa 16, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili, aaminie na kufanyaje? Ataokoka. Haleluya! Halafu fungu linasema asiyeamini atahukumiwa. Haya mambo mawili ndio yale aliyomwambia Nikodemo. Kuzaliwa kwa Roho ndio leo hapa ametumia neno kuamini. Kule akasema kwa maji, na pia anasema wabatizwe. Na ndipo unaona kwa maji yote hayo mawili anatembea, kile yakitajwa yanaambatana yote mawili, na utayaona karibu Biblia yote. Kwa nini kwa maji? Kwa nini? Kwa nini kwa maji? Soma pamoja nami Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Kwa nini watu wazaliwe kwa maji?
Tafsiri yake ni nini? Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Basi tulizikwa. Sikiliza wapendwa, sikiliza wapendwa, hebu nianzie mstari wa kwanza usikie vizuri. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa pili, hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Ubatizo wa maji ni ubatizo katika mauti ya Kristo. Mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari wa 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Haleluya! Nini maana ya ubatizo wa maji? Anasema tunaunganika na Kristo kwa mfano moja wa kuifia dhambi, mbili wa kuzikwa kwake, tatu wa kufufuka kwake. Haleluya! Ndio maana hilo neno baptism kwa Kiingereza ama ubatizo kwa Kiswahili limetolewa kutoka kwa Kiyunani lenye maana linalotamkwa bapto. Na bapto ina maneno matatu maana yake: moja, zika; mbili, zamisha; tatu, tumbukiza. Mambo matatu: bapto, zika, zamisha, tumbukiza. Wakitengeneza kama ni batiki, wanazitumbukiza, wanazizamisha ndani. Maana yake ni hivi, hicho unachokiweka hakikisha chote kimeishia kwenye maji. Bapto maana yake. Na ndiyo maana unaona kwa nini neno hili linakuja linakuwa la muhimu. Kwa nini Yesu amwambie Nikodemo, kama hutazaliwa kwa maji hautaenda mbinguni? Maana yake ni nini? Maana yeyote anayeamini, aliyeongozwa kwa Roho, aliyezaliwa kwa Roho, aliyetubu, huyo aliyeungama, hataishia tu badiliko la ndani ya moyo, la, atalidhihirisha kwa nje, watu wote waelewe. Kwa nini wafanye hivyo? Kwamba mimi ni mdhambi, ninaifia dhambi leo kama Kristo alivyofanya. Kwamba mimi ni mdhambi, Kristo alipokufa alizikwa kaburini. Yaani anachokifanya ni hivi, ninaamini, ninasadiki bila mashaka Mwokozi wangu alizikwa, alikufa akazikwa kaburini. Na kwa hivyo mimi leo, wakati ilikuwa ni kaburi la udongo, Yesu akatutaka wale waliopata badiliko kwa njia ya Roho Mtakatifu hawakuzuia utendaji wa Roho Mtakatifu walipovutwa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8, Biblia inaeleza vizuri mstari wa kwanza na wa pili, anasema au je wauzuia wema wa Mungu unaokuvuta usipate kujua ya kwamba unakuvuta na uvumilivu wake upate kutubu? Kama hatutazuia, Mungu atatuokoa. Haleluya! Kama hatutazuia, Mungu atatuokoa, kwa sababu uwezo ametupatia kwa Roho Mtakatifu alete badiliko. Likishafanyika moyoni, tukaona ukweli wa Yesu Kristo, hatua ya pili ni ya nje. Ipi hiyo? Majini. Kwa nini majini? Kwa sababu Yesu alizikwa ardhini, na wote wanaosema Yesu ameniokoa Lazima wautangazie ulimwengu, wawaambie hivi, mimi ninabatizwa ndani ya maji haya, si kwa sababu yoyote, ni katika kifo cha Yesu aliyeifia dhambi, na katika kufa kwake akazikwa kaburini, kisha akafufuka. Kwa hivyo wewe na mimi tuliokutana na kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu hatutazuia wema wa Mungu maishani mwetu, kwa sababu anatusii. Ndipo tutakaposema ndiyo naamini, ndiyo nakubali, Yesu ameniokoa kwa kifo chake, kwa kuzikwa na kufuka, naweza kuungana naye kwa njia ya ubatizo. Hao wataingia nyumbani, hao wataingia nyumbani. Haleluya! Rahisi kiasi hicho, rahisi kiasi hicho. Wale wote watakaobatizwa. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Bado neno la Mungu linaendelea kutia msisitizo. Wakolosai sura ile ya 2. Soma pamoja nami Wakolosai sura ya 2 na ule mstari wa 12. Maandiko matakatifu, Biblia inasema, sikiliza wapendwa, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Haleluya! Tukazikwa pamoja na nani? Naye katika nini? Sijawasikia pale University of Arusha, sijawasikia pale Magadirisho, sijawasikia pale Kongo, sijawasikia pale popote kule Mbeya, Rukwa, naam, Simiyu pale Bariadi. Bwana anasema tukazikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Hiyo ndiyo siri ya kuzamishwa, hiyo ndiyo siri ya ubatizo, na ndiyo maana Biblia inataka tufanye hivyo. Ni jambo la wazi, ninaenda nyumbani, jambo la wazi. Hatua hiyo ya pili ni ya muhimu ya kuelekea nyumbani. Mtu asipozaliwa kwa Roho, asipokubali Roho wa Mungu alete uongofu, badiliko ndani yake, amwelezee gharama niliyoifanya kwa ajili yake, nikafa kwa ajili yake, nikazikwa kwa ajili yake, siku ya tatu nikafufuka. Yeyote asiyezuia ataenda majini, ataenda majini. Haleluya! Na hii haihitaji mwezi, na hii haihitaji mwaka, hii hahitaji hata saa yoyote, hata kama ndio siku ya kwanza. Kama huyo Roho wa Mungu amekusaidia kuelewa kile Yesu alichofanya kwa ajili yako, inawezekana. Haleluya! Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ubatizo unaotajwa hapa ni wa kuzikwa, bapto, zika, zamisha, tumbukiza. Na ndio maana Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 3 na mstari ule wa 13 hadi 16, Biblia inasema Yesu alienda katika mto Yordani abatizwe na Yohana Mbatizaji. Na Yohana akasema no, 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 no. Hapana, hapana, wewe huna dhambi, unapaswa utubatize sisi. Yesu akasema kubali hivi leo, maana hii ndiyo haki yote. Haleluya! Alionyesha mfano, ndio maana alifundisha wale wanaoongozwa na Roho watabatizwa ndani ya mto Yordani. Alipobatizwa, Biblia inasema akapanda kutoka majini. Hiyo ndio lugha tunayosoma Matendo ya Mitume sura ile ya 8 na mstari wa 33 nenda mpaka 37, utamuona hapa Filipo akimbatiza Mwafrika wa kwanza, Towashi wa kwanza. Siku ile ile anamuuliza habari za Isaya, habari anayekwenda kuchinjwa ni Isaya ama ni mtu mwingine? Filipo akamweleza ni habari za Yesu. Huyo alikuja akapelekwa Golgotha, akauawa pale, siku ya tatu akafufuka. Aliposikia yule mkushi wakiwa wanaendelea na gari linalokokotwa, akamwambia tazama maji haya, angalia maji haya, nini kitakachonizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia ukiamini inawezekana. Haleluya! Ukikubali Roho wa Mungu akuongoze, inawezekana. Na Biblia inasema maneno haya, soma pamoja nami Warumi sura ile, Matendo sura ile ya 8, Matendo sura ya 8, uone kilichofanyika siku ile ile. Matendo sura ya 8, Matendo sura ya 8, Biblia inasema maneno haya, soma pamoja nami Matendo sura ya 8, sikiliza mstari wa 36. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mara penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako, Kwa moyo wako wote, inawezekana. Haleluya! Inawezekana, inawezekana. Na Biblia inasema maneno haya, inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Simple like that, rahisi kiasi hicho. Akamwambia Filipo, naamini Yesu Kristo mwana wa nani? Alipotamka maneno hayo, amekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndiye aliyeniokoa. Hakuna kizuizi. Biblia inasema mstari wa 39, Biblia inasema hivi, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wangapi? Wawili. Wapi? Majini. Filipo na yule towashi, naye akafanyaje? Akambatiza siku ile ile moja. Hata kama umekuja leo ndio mara yako ya kwanza, ni kukubali kwako Yesu Kristo ameniokoa. Inawezekana, inawezekana. Haleluya, inawezekana. Wema wa Mungu unapotusukuma, unapotushawishi kutueleza alichofanya Yesu, kama hatutazuia, inawezekana. Biblia inasema yule towashi alibatizwa, kisha wakaagana, yeye akaendelea safari yake kuja Afrika, Filipo akarejea na kazi zake zingine. Inawezekana, inawezekana. Mtu mmoja ananiambia, Pastor, mbona ubatizo ni nyingi sana siku hizi? Na mwingine anasema mbona kila mtu anafanya anavyofanya? Watu wetu wana maelezo, watu wana maelezo mengi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama alivyo muongo shetani, siku zote anataka atubabaishe watu wa Mungu. Nataka niwaambie ya kwamba Biblia haitambui batizo nyingi, inatambua ubatizo mmoja tu. Nayo ni Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 5. Soma pamoja nami Waefeso sura ya 4 na mstari ule wa 5. Biblia inatambua ubatizo mmoja peke yake. Kama Yesu ni mmoja, imani ni moja, batizo ni mmoja. Soma pamoja nami katika Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana wangapi? Moja. Imani ngapi? Moja. Ubatizo ngapi? Moja. Haleluya. Mimi nimechagua kusikiliza Biblia. Na wewe pia kwa kuja katika mikutano hii umechagua kusikiliza Biblia. Na Biblia inatambua mambo matatu pekee. Bwana ni wangapi? Na hatuna Bwana mmoja isipokuwa Yesu nani? Kristo. Biblia inasema imani ni ngapi? Moja. Ni moja pekee. Halafu ubatizo moja. Upi huo? Kwani Yesu alibatizwaje? Tumesoma Mathayo 3 mstari wa 13 hadi 17. Inaelezea Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Tumeenda kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 37, 39. Filipo alibatizwa ndani ya maji mengi. Tena Biblia inasema ya kwamba wakaenda wote wawili wakateremka majini. Walipomaliza kumbatiza akapanda kutoka majini. Na maana ya neno lenyewe bapto ni zika, zamisha, tumbukiza. Kwa sababu kielezo chake sio tu maji madogo, sio urowanishe kitambaa hiki halafu mwambie mtu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, shetani ni muongo. Yesu ni mkweli. Ubatizo ni mmoja na ni wa maji mengi, kwa sababu kitendo hicho ni cha kutumbukizwa, ni cha kuzamisha, ni cha kuzikwa. Fikiria una ndugu yako ama rafiki yako na halafu ukasikia amekufa, ukachelewa kwa sababu uko mbali, ama kwa sababu ulikuwa unaumwa, ama kwa sababu kazini kwa shughuli za wakati ule ruhusa haikupatikana, ama pengine kwa sababu yoyote ile haukuwahi mazishi yake. Sasa umepata nafasi, umeenda nyumbani. Umefika pale nyumbani, una baada ya kuwatia moyo na kuwafariji, unauliza wapi amelazwa, kaburi lake liko wapi? Ndugu yake mmoja anakupeleka, mnaenda makaburini. Kufika kaburini unakuta kaburi lake, lakini amezikwa hapo, mguu uko nje. Utasema hawa wana akili timamu waliozika? Yaani unakuta mwili wote udongoni, lakini mkono uko juu. Haijawahi tokea namna ile. Maana neno bapto, zika, sio kuruka moto, sio kupewa kadi, sio kunyunyizwa maji, sio kupakwa mafuta, ni kuzikwa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kuungana na mauti ya Yesu, kuungana na kifo chake, kuungana na kuzikwa kwake, na unapotoka unapanda katika upya wa uzima. Zoezi ambalo wote wasiozuia inawezekana. Kama yule Mwafrika mwenzetu wa kwanza alikubali akasema maji ni haya, kwa nini sizamishwe? Filipo akasema ukiamini tu kwa moyo wako wote inawezekana. Niwaambie wapendwa, hata kama watu walikuwa tayari wameshaamini, wamejua ukweli huo, bado inawezekana kuzamishwa. Petro ya kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 20 na 21. Kwa nini ni swala muhimu namna ile? Kwa sababu sio kitu kilichoanzishwa na Yohana Mbatizaji pekee, ila kina mzizi wa Agano la Kale. Petro ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa 20 na 21. Petro ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa 20 na 21. Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 20 na 21. Biblia inasema, sikiliza vizuri, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache. Wangapi wapendwa? Wachache, yaani watu wangapi? Wanane waliokoka kwa maji. Mstari wa 21, mfano wa mambo hayo ni nini wapendwa? Ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Ndio maana Mungu alileta mvua gharika. Unajua Mungu angeweza kuleta tu chochote halafu maji yakanyesha na Nuhu na watoto wake na wakwe zake na mke wake wasidhurike, lakini alichokuwa anafanya ilikuwa ni lugha inayotafsiri ubatizo. Biblia inasema ule mfano wa kuingia ndani ya safina ndio mfano wa kuingia kwenye maji. Kwa lugha nyingine, yaani rehema za Bwana alipomwambia ninakwenda kutengeneza dunia, lakini tengeneza safina. Wote watakaoungama, wote watakaotubu, watakaoongoka kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu, hao wafanyie kazi walichoelewa, walichoamini, walichoungamia, walichotubu, walichoongokea, na wakifanya hivyo wadhihirishe kwa kuingia ndani ya safina. Tunaweza tukadharau wale watu kwamba mbona waliingia wanane tu, hivyo hawa watu walikuwa wajinga kiasi gani? Simba wakaja wakaingia, sungura wakaingia, kobe wakaingia, konokono wakaingia, na mbuzi wakaingia, na kuku wakaingia, na watu wanaona tu wakadharau. Kumbe ndiyo ilikuwa wafanyie kile walichofungamia, kile walichotubu, na kwa kudharau mpango rahisi ulio wazi waliangamia kwa maji. Petro anawakumbusha watu wote, mfano huo umebaki kwa ubatizo. Yaani wapendwa, mbona iko wazi kiasi hiki? Na kwa sababu unampenda Mwokozi wako, njia ni rahisi hivi. Ndugu zangu, ingelikuwa ni kwenda Tokyo, ingelikuwa ni kupanda meli kwenda mpaka kule Australia, ingelikuwa ni kusafiri kwa ndege twende New York City, mbona gharama ingekuwa kubwa? Lakini ni rahisi sana kwenye maji, kwenye maji. Jioni ya leo usikawie. Maelfu waliposikia ushawishi wa Roho ndani yao, waliposikia ushawishi wa Roho ndani yao, hawakumzuia. Walikubali kuchukua hatua ya pili ya msingi kuelekea nyumbani, nayo ni kuitikia kwa kukubali Yesu abadili maisha yetu, abadilishe mtazamo wangu, atutazamishe tena nyumbani, atupeleke tena kwake mwenyewe kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa kufanya hivyo leo, jioni hii ya leo, na kisha anatuita tuingie majini, tufanye zoezi, kile tulichokuwa nacho ndani ya moyo kidhihirike kwa nje kwa njia ya maji, kama kaburi la Yesu. Yaani Mungu anabadili ndani ya moyo, kisha anataka tudhihirishe badili la nje kwa maji mengi. Ikiwa Naamani alizama mara 7, tunaweza hata sisi kwa uwezo huo huo. Na jioni ya leo nafasi iko mbele yako. Yesu anaona mashujaa wake. Sabato inayofuata Jumamosi hii tarehe 9 kuna ubatizo hapa Segerea mkubwa sana. Dar es Salaam katika vituo mbalimbali kuna ubatizo, kule Tanga, kule Arusha, Mbeya, Tukuyu, kokote pale kuna ubatizo. Popote ulipo, iwe ni Amerika, unganika tu na watu wa Bwana popote, iwe ni China mnaotufuatilia popote kwa njia ya mitandao, jioni ya leo na unasema Yesu, natoa maisha yangu, nachukua hatua ya pili kuelekea nyumbani, kwa kuwa umenibadilisha, nahitaji kubatizwa. Simama pale ulipo.
Huenda ulishabatizwa lakini unasimama jioni ya leo ili pia Bwana akusaidie. Tembea. Wale wanaosema ninakuja walishajitoa watu wake. Tembea pale ulipo, tembea tu pale, popote pale ulipo, piga hatua, piga hatua, ni sauti yako. Piga hatua wanaosema ninakuja kwako, nikasafiwe. Tembea tu, tembea jioni ya leo, kule kwenye vituo, kule kwenye vituo, tembea nyumbani kwako, nimesongea mtini pako. Tembea mbele ya skrini yako. Mchungaji Rumbe pamoja na rafiki zangu Master Rastafarian kando ya mto jioni ya leo, ikiwa najitoa kwa ajili ya ubatizo, rafiki zangu Rastafarian, tembea mbele zako. Pastor Rumbe yuko pale, atakupokea hapa mbele wako watumishi wa Bwana kwenye vituo pale, Bwana yuko. Tembeeni wapendwa, twajitoa kwa ajili ya ubatizo. Ingieni ndani ya safina, usikose safina jioni ya leo. Pastor Karebu Migombo ataomba kwa ajili yetu. Tembea pale ulipo, tembea. Yesu anakungojea kwa damu ya kuanguka kwako. Nyamazeni kidogo wapendwa. Pastor Karebu Migombo ataomba kwa ajili yako. Wakati mmenyamaza kidogo, Pastor Karebu Migombo atasogea kwa ajili ya kuomba ombi la baraka. Tembea pale ulipo kwenye vituo, tembeeni wapendwa, tunakuja kwa ajili ya ubatizo jioni ya leo, Sabato hii, Sabato hii, Jumamosi hii. Usiache, ingia ndani ya safina, usizuie, usizuie. Wakati Roho wa Mungu anakuvuta, anakuelekeza alichofanya Kristo, ni mtihani rahisi sana. Kubali Yesu kwa Roho Mtakatifu anapokusadikisha kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Tembea jioni ya leo, unisafishe. Tembea tu, usisite, tembea. Wale wanaosikiza pale Arusha, safari njema pale katika hoteli ya Mama Petu, wanafunzi wa chuo kikuu cha University of Arusha pale Kiwawa, pale kanisa la Mji Mwema, pale University of Arusha, pale popote pale tembeeni, kule Bwasi, popote wanaponisikia pale Kikuyu, Dodoma Central, kule Iringa, kanisa la Bondeni, tembeeni kwa ajili ya ubatizo. Sabato hii siku ya Jumamosi kuna ubatizo. Haleluya. Nasogea mtini pako. Pastor Migombo anakwenda kuomba kwa ajili yetu. Bwana akupatie moyo jioni ya leo, hata kama umesita ukutembea wakati wengine wanapotawanyika, tafadhali baki. Kuna utaratibu hapo ulipo kwenye kituo chako, usiondoke katika nyumba za ibada. Rafiki zangu mlioko pale kwenye nyumba ya ibada, hata kama wengine hawajatembea, wewe uko pale, usiondoke, jiunganishe. Kuna simu zinapita za mawasiliano, watakuunganisha neno la Bwana kwa njia ya YouTube. Simama pale ulipo, kiri ndani ya moyo wako, tunaingia ndani ya safina. Mfano wake ni ubatizo. Bwana akubariki, Bwana aturehemu tunapochukua hatua ya pili kuelekea nyumbani, kila jicho likiwa limefumbwa na kila kichwa kimeinama. Pastor Migombo anatoa sala.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakuletea shukurani zetu na sifa zetu siku ya leo kwa ajili ya wana wako na binti yako walioitika mwito wa kukupenda, kukuamini, kuungama dhambi zao na kutoa maisha yao kwako ili wapate kutembea pamoja nawe.
Amina. Amina.
Bwana, mahali popote watu wako waliposimama, hao waliosimama na kutembea katika kituo hiki cha Kinyerezi, waliosimama katika vituo, katika nyumba mbalimbali za ibada, katika vituo vilivyoko sehemu za wazi, wale wanaotusikia katika redio, katika mitandao ya kijamii, ambao wamefungua mioyo yao kwa ajili yako ili upate kuingia na kuponya majeraha yao na kuwasamehe dhambi zao. Bwana, ninakusihi kwa njia ya pekee wapokee siku ya leo.
Amina.
Gusa mioyo yao, kubali imani yao, kubali maungamo yao, safisha dhambi zao na wapokee siku ya leo. Na wanapokwenda kujiandaa kwa ajili ya ubatizo,
Amina.
Amina.
Andaa mioyo yao, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu, ili maisha yao yawe mapya kuanzia leo.
Amina. Amina.
Tunashukuru kwa sababu ya ushindi uliowaahidi na ambao uko tayari kuwapatia leo. Na wanapoondoka mahali hapa Bwana, waondoke kwa amani yako wakiamini kwamba kama ulivyomtendea Filipo na wale wote waliotangulia utawatendea nao vivyo hivyo.
Amen.
Uwaponye si kiroho tu, uwaponye pia kimwili. Uwabariki waingiapo na watokapo. Uwabariki katika familia zao na katika biashara zao na katika kazi zao. Tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Katika jina lako Yesu tunaomba, amen.
Amina.